Waigizaji bora kwa mwaka huu 2023 wa hapa kwetu nchini Tanzania. Tunajua wengi wamefanya vizuri, lakini hawa ni wale 10 bora kwa mwaka huu. Basi kabla tujaendelea, usisahau kusubscribe channel hii kama ni mara yako ya kwanza kuingia, lakini pia fuatilia video hii mwanzo mpaka mwisho ili uweze kujua nani ameshika nambari 10, lakini pia nani ameweza kushika nambari 1. Namba 10 imeweza kushikwa na mwigizaji Irene Paul. Huyu kwa mwaka huu ameweza kufanya vizuri, ameonekana katika tamthilia ya Jua Kali ambayo inarushwa kwenye kingamuzi cha DSTV katika channel ya Maisha Magic Bongo, lakini pia ameweza kuonekana katika tamthilia ya Siri ambayo ni tamthilia mpya hii inaonyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika channel ya Sinema Zetu. So katika tamthilia hizi zote amefanya vizuri na hivyo ameingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Namba 9 ameweza kushikwa na msanii Pink Eto. Huyu ameweza kuonekana katika tamthilia ya Slay Queen inayoruka ITV, lakini pia ameweza kuonekana katika tamthilia ya Lolita, katika tamthilia ya Pazia, katika tamthilia ya Fungu Langu na tamthilia zingine, na zote hizi ameonekana akifanya vizuri. So ni mmoja kati ya wasanii ambao wameweza kufanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Lakini pia nambari 8 imeweza kushikwa na Frendkiluswa. Huyu ameweza kuonekana katika tamthilia ya Lawama. Hii inaonekana katika kingamuzi cha Azam katika channel ya Sinema Zetu, lakini pia ameonekana katika tamthilia ya Slay Queen inaonyeshwa ITV, lakini pia alionekana katika tamthilia ya Ripoti ambayo ilikuwa ikirushwa katika kingamuzi cha Azam katika channel ya Sinema Zetu. Namba 7 imeweza kushikiliwa na msanii Isarito. Huyu ni msanii ambaye anafanya vizuri sana haswa haswa kwenye tamthilia ya Jua Kali ambayo inaruka katika kingamuzi cha DSTV. So ameonekana akivaa uhusika vizuri, hivyo kuweza kuingia katika waigizaji bora 10 kwa mwaka huu 2023. Lakini pia namba 6 imeweza kushikwa na Mariam Ismail. Huyu bwana ameweza kuonekana katika tamthilia ya Jeraha, Slay Queen ambayo inaonekana ITV, lakini pia katika tamthilia ya Lolita ambayo imeisha hivi karibuni ambayo ilikuwa ikionyeshwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya Sinema Zetu. Nambari 5 imeweza kushikwa na msanii Ngelikah. Huyu ameonekana katika tamthilia ya Lolita, lakini pia katika tamthilia ya Slay Queen inaonyeshwa katika TV ya ITV, lakini pia huyu dada kwa mwaka huu ameweza kupokea tuzo ya msanii bora wa kike. So amefanya vizuri na bado anaendelea kufanya vizuri katika tamthilia mbalimbali alizoonekana kwa mwaka huu 2023. Lakini pia nambari 4 hii bwana imeweza kushikiliwa na msanii Romyjons. Huyu bwana ameweza kuonekana katika tamthilia ya Jua Kali ambayo inaonyeshwa katika kingamuzi cha DSTV, lakini pia ameweza kuonekana katika tamthilia ya Lolita ambayo imeisha hivi karibuni katika kingamuzi cha Azam katika channel ya Sinema Zetu, na kwa mwaka huu ameweza kupokea tuzo ya msanii bora wa kiume chaguo la watazamaji. So amefanya vizuri na kupelekea kupokea tuzo na kuingia kwenye top 10 ya wasanii ambao wamefanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Lakini pia namba 3 imeweza kushikwa na Mzee Makoti. Huyu mzee anafahamika sana na amekuwa ni maarufu akiigiza movie mbalimbali. So ameingia kwenye top 10 hii. Ameweza kuonekana katika tamthilia ya Lawama, Slay Queen, Lolita, Fungu Langu na tamthilia zingine kibao, na zote amekuwa akivaa husika na kufanya vizuri. Namba 2 imeweza kushikiliwa na Jeniferkyaka. Huyu ameonekana mwaka huu katika tamthilia ya Fungu Langu, lakini pia yeye ndo aliweza kuandaa tamthilia hii, lakini pia ameweza kupata tuzo ya mwigizaji bora wa kike chaguo la watazamaji. Lakini kutokana na tamthilia hii ya Fungu Langu pia ameweza kupata tuzo zingine. So kwa mwaka huu ameweza kufanya vizuri na hivyo kushika nambari 2 kati ya wasanii bora wa igizaji kwa mwaka huu 2023. Lakini pia namba 1 imeweza kushikiliwa na JB. Huyu ameweza kuonekana katika tamthilia ya Ripoti, lakini pia ameweza kuonekana katika tamthilia ya Huba, na zote hizo ameweza kufanya vizuri, lakini pia yeye ndo alikuwa ni muandaaji wa tamthilia hii ya Ripoti, so ambayo ilikuwa ikirushwa katika kingamuzi cha Azam katika chaneli ya Sinema Zetu. So katika tamthilia hizi zote ameweza kufanya vizuri na hivyo kushika nambari 1 kati ya waigizaji wote. Tunajua wako wengi wazuri, lakini hawa ndio wale 10 walioweza kufanya vizuri kwa mwaka huu 2023. Basi kama ni mara yako ya kwanza, usisahau kusubscribe channel hii. Karibu tena mpaka wakati mwingine, asante.